Jina naitwa Wile Kibona, ni mwenyeji wa wilaya Ileje, mkoa wa Songwe. Ni mhitimu wa chuo kikuu cha Sokoine. Nina uzoefu kidogo kwenye kilimo tangia nikiwa nasoma olevo, lakini hata nilivyokuwa nimefika Morogoro SUA niliendelea kulima kilimo cha mboga mboga, nikiwa nalima Chinese, nikiwa nalima nyanya, nikiwa nalima cabbage na nikawa nauzia wakulima, nikawa nauzia wafanyabiashara wa Morogoro, lakini pia nikawa nauzia na baadhi ya wafanyabiashara wa Dar es Salaam na Dodoma. Kwa hiyo baada ya fursa ya kwenda Israeli ilivyotokea mwaka 2015, nilikuwa miongoni mwa watu ambao niliomba ile nafasi. Ilikuwa nafasi ya kushindaniwa, lakini shughuli zile nilizokuwa nazifanya mwanzoni zilinisaidia mimi kuweza kupata ile nafasi. Baada ya kupata ile nafasi, tulienda Israeli 2015 na 2016 tukarudi. Tulijifunza mambo mengi kwenye kilimo. Baada ya kurudi kule, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi, niliweza kusave hela kidogo. Nilikuwa na hela sio nyingi sana, lakini zilikuwa zaidi ya dola 10,000. Kwa hiyo nilivyorudi nikabidi nianze kuwekeza kwenye kilimo. Baada ya kufika huku niliamua kuwekeza kwenye kilimo cha viazi na kilimo cha mpunga, lakini baadaye nikaona fursa kwenye kilimo cha parachichi, nikaanza kuwekeza kwenye parachichi. Kilimo cha mpunga nimelima Ifakara, kuna kijiji kinaitwa Mbingu. Nilianza na eka 10 nikalima, nikapata faida kidogo, nikaitunza. Lakini mwaka uliofuata nikajaribu kulima tangawizi, kuna kijiji kinaitwa Ikule, kiko kule kule Ifakara. Sikupata faida kubwa, actually nilipata loss kama sio kurudisha gharama zangu. Haikuishia pale, nikaamua kufanya mradi mkubwa ambao kidogo kuna mtu alinipa support. Ulikuwa ni mradi mkubwa wa viazi ambao ulifanyika Njombe, kijiji kinaitwa Kifanya. Mradi ulikuwa ni mkubwa sana ambao uligharimu zaidi ya milioni 30. Ulikuwa ni mradi wa umwagiliaji kwa njia ya sprinkler. Nilimwagilia, niliusimamia ule mradi mwanzo mpaka mwisho, mpaka kuvuna na kuuza. Tulipata faida, lakini haikuwa faida kubwa sana kwa sababu gharama za ule mradi pia zilikuwa ni mkubwa sana. Baada ya pale ndo nikapata fursa ya kuwekeza kwenye parachichi. Hadi sasa hivi ninavyoongea nina ekari 10 za parachichi ambazo ziko kijiji cha Kifanya, Njombe. Parachichi zangu nimeanza kuzipanda mwaka 2018 mwezi wa kwanza. Nilianza kwa kupanda eka 3. Mwaka uliokuja nikapanda 2019, nikaongeza nikapanda eka zingine 5 zikawa 8, na mwaka huu nimepanda eka zingine 3. Kwa hiyo naendelea kuzihudumia hizo ekari zangu za parachichi. Lakini katika kilimo hiki nilichofanya na mambo mengine pia nafanya mambo kama ya Consantas. Kuna vijana ambao wanalima nyanya, wengine walibi inspired na mimi wanalima viazi. Kwa hiyo vijana nawasaidia, nawapa mtaji kidogo na wamegea shamba langu kidogo, wanalima, wanakuwa wanapata faida. Lakini baadhi ya faida ambazo nimezipata baada ya kuwa nimeaccumulate hela, baada ya kufanya mradi wa viazi, nikaamua kununua mashine yangu ya kukoboa na kusaga, ambayo target yangu kubwa ni kuwa na kiwanda ambacho naweza nikapackage unga, kwa sababu Ileje hadi sasa hivi pamoja na uzalishaji mkubwa wa mahindi na nafaka mbalimbali, lakini hatuna sehemu yote ambayo wana package. Kwa kutokana na ile hela ambayo ilikuwa imebaki as saving Israeli ambayo sikuitumia kwenye kilimo na niliyopata kama faida kwenye kilimo, nikanunua eneo nikajenga jengo, lakini nika install mashine ya kukoboa na kusaga nafaka ambayo hadi sasa hivi inafanya kazi, watu wanakuja wanakoboa wanasaga naondoka. Lakini lengo langu niliona mbali zaidi kwamba baadaye nikipata mtaji au nikiwezeshwa naweza nikasajili kampuni yangu, lakini pia nikapata mtaji wa kuwa na godown la kuhifadhi mahindi, then nikaweza kufanya packaging na kuuza unga na sio mahindi. Nachotaka kuasa vijana ni kwamba kwenye kilimo kuna hela. Kilimo ni kazi, kilimo ni ajira. Ni sio rahisi sana, lakini ukijituma ukawa na commitment, kilimo kina hela. Kilimo cha mboga mboga hakihitaji gharama kubwa sana. Unaweza kalima matikiti, anaweza kalima nyanya, anaweza kalima Chinese, soko lipo akauza. Cha msingi awe na commitment, aanze kidogo kidogo, atakuwa, ashiriki kwenye makongamano, awasikilize wataalamu, akutane na vijana ambao wako wamemtangulia kama sisi ambao kidogo tumetangulia, then anaweza akafanikiwa na akafikia malengo.